Korinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 33 anasema, msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Msidanganyike. Hawa alidanganyika. Alidanganyikaje? Mazungumzo yake na shetani yalivuruga fikra zake. Na sisi tunaambiwa vivyo hivyo, kama unataka mharibu asikuharibu, moja ya eneo la kuwa mwangalifu nalo ni unazungumza nini. Kwa sababu kama mazungumzo ya shetani, nyoka na Hawa yaliharibu fikra zake, na sisi tunaambiwa tusidanganyike. Tukiingia kwenye mazungumzo mabaya, tabia zitaharibika. Kanuni ni ile ile. Unataka kulinda tabia yako njema, kuwa mwangalifu na mazungumzo. Kwa nini? Kwa sababu mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Kila mahali unapoona kuna wito wa mazungumzo, umeitwa uzungumze na mtu, mmeitwa mzungumze jambo fulani, lazima ujiulize hayo mazungumzo yanajenga au yanabomoa? Kwa sababu misimamo ya watu wengi imevurugwa kwa sababu ya mazungumzo. Yanaitwa mazungumzo, lakini ni destroyer. Nyanyua mkono wako juu, sema kwa jina la Yesu, ninajiweka mbali na kila mazungumzo mabaya yanayoharibu tabia na misimamo na mtazamo nilio nao katika Kristo Yesu. Kwa jina la Yesu, amen. Makofi mengi kwa Yesu.